Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye anasema mimi nimeokoka, ninamwamini Mungu, baada ya kufanya hivyo, bidi utie bidii sasa kuanza kumjua. Inabidi uanze kutafuta kumjua ili uongezeke sasa hapo ulipokuwa unaishia kwenye ufahamu, uyaongezeke mengine maarifa. Wewe unatakiwa uongezeke, yani kwamba imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Kuziko imani za aina nyingi, iko hivi: ukisikia neno, ukipata taarifa yoyote, na ile taarifa ukawa unaendelea kuisikia kila siku, kwa usiishie kujua kwamba ni maneno tu nimesikia. Taarifa huwa kuna mahali zinaenda ndani ya mtu. Taarifa yoyote unayoipokea huwa inaingia kwenye nafsi, kuna mahali inaenda inakaa, kama tuseme ni maktaba ya kwenye ubongo. Kwa ukiendelea kufululiza kuisikia taarifa fulani, ile taarifa inachokifanya huwa inaenda inageuka, inakuwa elimu, inageuka kwa mafunzo fulani. Ikishakuwa elimu, baadaye inaendelea sasa. Unavyoendelea kusikia, wewe sasa nasema ukisikia neno la Kristo unapata imani. Kwa unapoendelea kusikia kitu kifululiza, huwa kinazaa imani. Unajikuta unaanza kuamini kwamba nikifanya hivi itakuwa hivi. Kila siku unasikia nikifanya hivi itakuwa hivi, nikifanya hivi itakuwa hivi. Haleluya! Kwa ukifululiza kusikia kitu kinajenga imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Sasa imani kwa huyu Mungu ambao mimi na wewe tunamtafuta, ambao ni Mungu wetu, chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Sawa? Imani kishajengeka ndani yako inajenga ngome. Ukifululiza kuamini kitu, kiamini, kinajenga kitu inaitwa ngome ndani yako. Yaani kwamba mpaka tuje kukutoa, ukishaamini kitu tuje kukutoa hapo, inahitajika neema kwanza. Inabidi tuanze tena mchakato wa kuanza kukusikizisha kitu kingine ambaye hicho ulichokuwa unakisikia toka mwanzo kimejengeka labda miaka 10. Imagine tutatumia nguvu kiasi gani kukitoa. Ndio maana imeshakuwa ngome.